Tuko katika mwezi wa Ramadhani ambao mwezi huu ni mwezi mtukufu mno katika waumini wa Kiislamu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa sifa na kutukuza mwezi huu wa Ramadhani. Naomba Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani tuzidishe ibada, kwa sababu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza katika ibada katika mwezi wa Ramadhani. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani. Ikiwa wenzetu hawa Wakristo vile vile, ikiwa mwezi wa Ramadhani wanaheshimu, je, sisi ambao kwamba tuna Waislamu tuwe ziada nyingi sana kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Tukiongea katika maandamano ya Mheshimiwa Raila, anatafuta haki yake, lakini twaomba kidogo mwezi huu atupe nafasi Waislamu tuweze kutupa nafasi tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi Ramadhani, kwa sababu tutakuwa tukiandamana ma streets na nini, itakuwa somo zetu kidogo zitapungua katika kumcha Mungu. Tutamuomba amini huyu Mheshimiwa Raila kidogo atupe nafasi katika mwezi wa Ramadhani. Ikisha Ramadhani basi aweze tena katika kutafuta haki yake. Katika utazamo wangu kama kiongozi wa dini wa Chair CIPK Tana River County, kidogo rais apunguze gharama ya chakula. Twaumia sisi ambayo tuko chini zaidi, twaumia katika maisha. Kwa hivyo twamuomba rais wetu Mheshimiwa Ruto aweze kupunguza gharama ya bidhaa ya chakula, kwa sababu twaumia sisi ambao tuko chini, twaumia zaidi, hasa mwezi Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, chakula kiko juu na hatuwezi kumudu kuendelea katika kimaisha sawa, ambayo hatuko sawa na wale ambao wako juu na sisi, wale ambao wako juu ambao wana uwezo zaidi hatuko sawa na wao, sisi tuko chini. Tumuomba rais wetu mwezi huu kidogo, hata miezi mingine aweze kuteremsha gharama ya chakula.
Ama tunashukuru huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamii ya Kiislamu tunawahimiza sana kwa wakati huu na hata baadaye tuweze kufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwe na imani kamili, tuepuke mambo ambayo yataleta taharuki kama hii mambo ya maandamano. Tusitishe maandamano ili isije katuharibia saumu zetu katika jamii ya Kiislamu ya Tana River na hata Kenya mzima kwa jumla, kwa sababu anayeleta riziki ni Mwenyezi Mungu, na Muislamu hasa, maana Islam inamaanisha amani. Kwa hivyo tunaomba amani zaidi, zaidi tuwe na umoja, na pia Mwenyezi Mungu atujalie amani na tuishi kwa amani hadi mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Gharama ya maisha, jambo la kwanza paka tuelewe ya kwamba shida na matatizo mara nyingi mwanadamu ndiye anasababisha, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu maisha mazuri, isipokuwa sisi wenyewe kwa madhambi yetu ndio Mwenyezi Mungu anatuonja na haya mambo madogo madogo, mara njaa na nini. Kwa ajili hii Muislamu na kila mwanadamu kwa jumla ni wajibu awe na subra. Pia tunaiomba serikali na wale wanaojiweza kwa wakati huu wawasaidie wale ambao hawajiwezi, maskini na mafukara.